Siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea.
Jane, roho yake imezimika ndani mwake, siku zake zimetimia za kuchukuliwa. Kaburi iko tayari kumpokea. Kazi aliyofanya katika dunia hii mikononi mwa Mungu, familia yake mikononi mwa Mungu. Amewacha watoto, amewacha kizazi. Jehova utaibariki, wewe ni Baba, ni katika pendo la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Angalia, kuna mtu mwingine aingie huko.
Ranga.
Ayai.
Shikia chini.
Shikeni kamba sasa. Mwachile pole pole. Pelekeni pole pole.
Mama.
Nini
Omanye lisanduku linyala khumisa vandu vali mukari
Pole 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 pole.
Mundu alolanga shanyala khukinga mundu wonyene ta.
Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ee mpumbavu, uipandaye haiuji isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili wa ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kama kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu. Kupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutoharibika. Kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari. Kupandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu. Kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Asante Mungu, uliumba mbingu na nchi kwa utatu ni moja. Unajua kwamba Jane alikuwa amechukua Mungu Baba, sura ya Mungu Baba na umbo la yule mtu ambaye ni wa udongo, lakini wakati atakapofufuka atachukua na sura ya yule ambaye ni wa mbinguni. Na naomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.